Takriban watu 49 walifariki na mamia kujeruhiwa baada ya moto kusababisha mlipuko mkubwa wa kemikali kwenye ghala la kuhifadhia vyombo vya meli nchini Bangladesh siku ya Jumapili. Idadi ya watu waliouawa ilitarajiwa kuongezeka huku baadhi ya watu zaidi ya 300 waliojeruhiwa wakiwa katika hali mahututi. Wahudumu wa kujitolea wanaripoti kuwa kulikuwa na miili zaidi ndani ya jengo hilo iliyokuwa bado ikifuka moshi.
পাশে আপাতত কেমিক্যালের কোনো কন্টেনার নাই, ও পাশে চারটে কন্টেনার আছে।
Hakuna tena kontena za kemikali kulingana na uchunguzi wetu. Timu maalum ya hazmat inatoka Dhaka kwa ajili ya kuchukua hatua za kuzima moto.
অ্যাকশনের কারণে আপনি দেখছেন যে আগুনের ফ্লেম অনেকটাই নাই। তবে অত্যন্ত দুঃখজনক যে আমাদেরই 9 জন কর্মী এখানে নিহত হয়েছেন।
Ni mkasa mkubwa ambao tumepoteza wazimamoto 9 na raia wengine wengi. Idadi rasmi ya waliofariki itajulikana baada ya kupekua jengo hili.
আগুন নিভানোর সর্বশেষ সার্চিং করলে হয়তো বলা যাবে যে আসলে লোক আছে কিনা।
Moto huo ulianza Jumamosi jioni katika bohari ya Sitakunda ambayo huhifadhi takriban kontena 4,000, nyingi zikiwa zimejaa nguo zinazotumwa kwa uuzaji wa rejareja. Kituo hicho kiko takriban kilomita 40 kutoka bandari kuu ya kusini ya Chittagong. Moto huo ulisababisha makontena yaliyokuwa na kemikali kulipuka na kuwateketeza wazima moto, watu waliojitolea na waandishi wa habari. Daktari mkuu wa eneo alisema kwamba idadi ya waliofariki ilikuwa 49, lakini kuna uwezekano mkubwa idadi hiyo ikaongezeka.
Tulipokea wagonjwa 17 waliokuwa wameungua. Wote watapelekwa Dhaka au hospitali maalum ya kijeshi. Wawili kati yao walisafirishwa kwa ndege hadi Dhaka.
আর দুইটা লোক লাস্ট মুহূর্তে হচ্ছে যে হেলিকপ্টারে করে আবার ঢাকাতে নিয়ে নেওয়া হয়েছে।
Nilikuwa nimesimama umbali wa futi 60 kutoka kwenye mlipuko huo. Nilikuwa nikitazama jinsi zimamoto walivyokuwa wakijaribu kuuzima moto. Sikutambua kwamba ajali kubwa kama hiyo ingetokea. Kulikuwa na milipuko miwili midogo mwanzoni. Mlipuko wa tatu ulitikisa bohari nzima. Moshi wa kemikali ulitumwagikia sote na kutujeruhi.
Mujibur Rahman, mkurugenzi wa BM Container Depot, kampuni inayoendesha kituo hicho chenye wafanyikazi wapatao 600, alisema kuwa chanzo cha moto bado hakijajulikana. Kulingana na mkuu wa huduma ya zimamoto Brigedia Jenerali Main Uddin, bohari ya konteina ilikuwa na peroxide ya hidrojeni iliyosababisha mlipuko huo. Maureen Medza, Mwanzo TV.